Nataka niwahakikishie kama sio shilingi bilioni 100 ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia iwekwe kwenye mafuta ili kupunguza makali ya bei ya mafuta, hata bei za nauli tunazolipa leo zisingekuwa hizi, zingepanda zaidi. Bei za mafuta ambazo leo tunazikuta kwenye vituo vya kununua mafuta zisingekuwa hizi. Bei za bidhaa zetu zote ambazo tunazinunua sasa hivi tunafahamu kwamba bei zimepanda, na hazikupanda Tanzania peke yake, zimepanda dunia nzima. Hili ni janga la dunia nzima, zingepanda kuliko hizi zilizopo. Hili ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapofanya maamuzi haya, maana yake anajipa kazi zaidi ya kuhakikisha anatafuta vyanzo zaidi vya mapato. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, Mheshimiwa Rais tayari anafanya mazungumzo na taasisi mbalimbali za kimataifa kwa ajili ya kusaidia nchi yetu katika kipindi hiki ambacho dunia inapita kwenye changamoto kubwa, kupata mikopo nafuu isiyokuwa na riba, ili iweze kuja kutusaidia kutekeleza miradi yetu ya maendeleo, lakini kutoa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu.